Ujumbe unaosema kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, nitasoma. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa mfano wake. Kwa hiyo tunaona uhusiano ambao wetu sisi na Mungu unapoanzia, vile ambavyo Mungu alivyomuumba mwanadamu, vile ambavyo Mungu alivyoniumba mimi pamoja na wewe, ndipo uhusiano wetu ulikuwepo kati yetu na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangu wakati anaumbwa, lengo la Mungu ni kuwa na uhusiano naye. Vile ambavyo anavyovifanya Mungu au Mungu anahitaji vifanyike, alikuwa anahitaji mwanadamu avifanye hivyo pia. Huo ndio uhusiano au ukaribu wa Mungu na mwanadamu, na ndio kusudio la Mungu au mapenzi ya Mungu, tuyafanye mapenzi yake vile ambavyo anahitaji kufanya nasi tufanye. Tunapoongelea uhusiano ni kwamba ni ule ukaribu wa Mungu tangu Adamu na Hawa walivyoumbwa. Mungu alitaka ukaribu ule aliokuwa nao ndio mwanadamu awe nao ule uhusiano kati ya wanadamu aliowaumba Mungu na Mungu mwenyewe, ndio uhusiano ambao Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kuna ukinzani au kuna kinyume kinachopelekea uhusiano huo kati ya mwanadamu na Mungu usiwepo au uvunjike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukinzani huo au kinyume hicho ni shetani. Shetani lengo lake anataka avunje uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la shetani ni kuvunja uhusiano wetu na Mungu. Mungu anataka uhusiano wetu sisi wanadamu na yeye, ila shetani anataka kuharibu ule uhusiano wetu na Mungu, auvunje. Anataka kuharibu ule uhusiano wetu na Mungu. Tukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Ni uhusiano binafsi wa mtu na Mungu. Ni vile ambavyo kila mtu kwa ubinafsi wake anatakiwa kuwa na ukaribu na Mungu. Ni tofauti na kuhusika au kushiriki au ushirika wa kanisa au kufanya majukumu ya kikanisa. Kuna mambo ambayo yanafanyika kwa ujumla au kikanisa ambayo ni ushirika wa pamoja. Ni tofauti na hii au ni tofauti na kushirikiana pamoja kikanisa au kwa ujumla pamoja. Ushirikiano tunaozungumzia ni ule wa mtu binafsi na Mungu, kwa sababu tunaweza tukawa pamoja au tunaweza tukawa tuko tunashirikiana pamoja, ila kumbe kuna mmoja akawa Hana huu uhusiano wake binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu uhusiano tunaozungumzia hapa ni wa mtu binafsi. Ana ushirika gani? Ana ukaribu gani na Mungu? Ana uhusiano gani peke yake na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahusika na mambo hayo yote, lakini usiwe na mahusiano mazuri na Mungu. Yaani unaweza ukahusika na shughuli zote ambazo tunahitaji kuzifanya wote pamoja, ila wewe peke yako usiwe na mahusiano mazuri na Mungu. Haya mahusiano tunayozungumzia hapa na Mungu ni vile ambavyo mtu mwenyewe binafsi anakuwa na ukaribu na Mungu, anakuwa na uhusiano na Mungu bila kutegemea mwingine. Vile ambavyo tunavyoishi, mtu binafsi anavyoishi maisha yake ya kawaida, anapokuwa nyumbani, anapokuwa kazini, anapokuwa katika maisha yake ya kawaida, vile ambavyo anaishi na ukaribu na Mungu ni vile ambavyo maisha ya asili ya mtu anayoishi na ule ukaribu wake yeye na Mungu, au ule uhusiano wake yeye na Mungu. Huo ndio uhusiano tunaozungumzia, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu peke yake. Vile ambavyo mimi nilivyoumbwa, niliumbwa mimi mwenyewe, au vile ambavyo wewe ulivyoumbwa, uliumbwa wewe mwenyewe. Kuna namna ambayo Mungu amekuweka, au kuna namna ambavyo Mungu ameweka uhusiano wako wewe na yeye. Huo uhusiano ndio ambao Mungu anahitaji tuishi nao kila siku, ndio ambao ukaribu anaohitaji tuishi nao, au tuishi na yeye, tuishi tukimpendeza yeye, tuishi katika mapenzi yake, vile ambavyo anahitaji tuishi katika kusudi lake, vile ambavyo alikusudia katika maisha yako au vile ambavyo alikusudia katika maisha yangu, jinsi alivyoniumba unakwenda kufanyika, au ulinzi wa Mungu unakwenda kuwepo mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye mstari wa 5 anasema, wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hofu ya Mungu. Unapokuwa na uwepo wa Mungu, unakuwa na hofu ya Mungu. Unapokuwa na ulinzi wa Mungu, unakuwa na hofu ya Mungu. Mungu anahusika kikamilifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajifunza hatua ya 4, safari ya kurudi Betheli au kurudisha uhusiano wetu na Mungu kunafungua mlango wa baraka na ahadi za Mungu kwetu zaidi, kwa sababu uhusiano wa Mungu umerudi tena, au uhusiano wa Mungu upo mahali hapo. Mungu anahusika moja kwa moja katika kufungua baraka zake kwako. Mungu anahusika moja kwa moja katika kufungua baraka katika maisha yako, na ahadi za Mungu ambazo amekuahidia zinakwenda kufanyika katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhusiano kati ya Mungu na mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hiyo Mwanzo sura 35 mstari wa 11 mpaka 12, tunaona hapa Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako na wafalme watatoka viunoni mwako. Hapa baraka za Mungu zinaenda na Yakobo, baraka za Mungu zinaenda na watu wake, kwa sababu wako karibu na Mungu, au wamesikia sauti ya Mungu, au wamekubali kurudisha uhusiano wao na Mungu. Mungu anasema nao na Mungu anarudisha baraka zake kwao. Kuna namna ambavyo baraka za Mungu zinashindwa kufikia mtu fulani kwa sababu tu Uhusiano wake na Mungu umeondoka au uhusiano wake na Mungu umepokonywa. Unaporudisha uhusiano na Mungu, vile ambavyo Mungu anakubariki au vile ambavyo Mungu amekuahidi atakubariki, ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kufanyika baraka katika maisha yako, kwa sababu umeruhusu uhusiano wake Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe.